Wakizungumzia changamoto hiyo, wakazi hao wameiomba Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kuwapelekea huduma ya maji safi ili waondokane na adha hiyo.
Hivi saizi maji mnayoyaona tunayoteka haya ndio tunayotumia. Saizi tumetoka shamba, tunasafisha mashamba. Unafika nyumbani maji hakuna. Uendee maji unakuta watu wanafua kama hivi. Unahitaji maji ya kupikia, maji ya kunywa. Unaanza kugombana na wafuaji. Wananiambia nikafulie wapi? Wanasema tumwage wapi? Maji wanafulia yanarudi humo. Kweli jamani, hebu na nyinyi tuangalieni. Hivi mazingira tunayoishi sisi mkoa wa Katavi chini ya reli ndio mazingira mnaoishi nyinyi mjini?
Haya maji yamekuwa ni kero. Yaani haya maji mimi mke wangu ananiaga nyumbani saa 11 alfajiri kwamba anafuata maji, na akiyaleta maji hayo hapo nyumbani unakuta maji ni machafu.
Sasa tunaiomba serikali, kwa sababu sisi ni walipa kodi kama walipa kodi wengine, tunaomba basi tuletee mabomba. Mbona sehemu zingine kuna mabomba? Hizo tozo kama ni tozo tunalipa kwa ajili ya kutusaidia watu wote. Mbona sisi tunalipa hizo tozo lakini hatusaidiwi?
Akijibu malalamiko hayo, Mhandisi Edo Richard kutoka MUWASA kitengo cha uzalishaji maji amesema upo uwezekano wa kuwaunganishia maji kwa dharura kwa kutumia bomba kubwa linalopeleka maji mkoani na kutoa maelekezo.
Kwa kule Mlimani City ninaomba wawe na subira, tukisubiria natumaini mpaka mwezi wa 6 mwaka ujao tutatatua hiyo kero ya maji kwa kuweza kuvukisha bomba kubwa kutoka maji ya Ikolongo 1 na kuiunganisha maji ya Ikolongo 2 ili kuwapatia maji ya uhakika.
Aidha, ameitaka ofisi ya mtaa wa Mnazi Mmoja kutoa eneo la kuwekewa gati ili waweze kuunganishiwa huduma hiyo kwa mpango wa dharura.